Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Mara baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Simba na Simba kuibuka kwa ushindi wa mabao 2-0, Enoch Inonga pamoja na Kibu Dennis. Hivi sasa timu zetu zimeconcentrate katika michezo ya kimataifa, Yanga akiwa na kibarua cha kulipiza kisasi dhidi ya Rivers United ya kule nchini Nigeria, huku Simba akionekana kutwikwa mzigo mkubwa zaidi Wydad Casablanca, bingwa mtetezi wa mashindano haya ya klabu bingwa Afrika. Naitwa Furaha Mimosa na mimi ni mtu wa J&R Mtita TV. Leo nimekuja tena kwa Nazareth Upete, mchambuzi huyu kutoka hapa TBC Taifa, ukweli na uhakika. Kikubwa alichambulie mechi hizi ambazo zinakuja mbele yetu, na mechi hizo Simba itakuwa siku ya Jumamosi, Yanga Jumapili, wakati wa Eid el Fitri. Nazareth, asalamu alaykum bwana.
Naam. Wa alaikum salam ta'allahu wa barakatuh. Heri.
Heri.
Aha.
Mzima kabisa.
Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah niko vizuri sana.
Tunaelekea mwishoni kabisa wa mwezi wa Ramadhan. Una neno lolote, comment yote kuhusiana na mwezi wa Ramadhan?
Ya, mimi nafikiri msingi mzuri wa Ramadhan ni kutukumbusha tu namna ambavyo tunapaswa kuishi. Usiishi kwa kujibana kwenye Ramadhan kwa sababu unahofia ni mwezi mtukufu.
Okay.
Inapaswa kuwa ni maisha yako ya kawaida ya kila siku. Ramadhani inapaswa kuwa kila siku. Ibaki tu kuwa ni mwezi mtengefu ambao mtu anaweza kabadilisha ratiba yake ya kula, ratiba yake ya kusaidia watu wengine na vitu kama hivyo, lakini kwako Ramadhani inapaswa kuwa maisha ya kila siku. Yeah.
Upete, Simba na kibarua kikubwa sana kuliko Yanga.
Yanga na mtego, Simba na mechi ngumu. Simba anakwenda kucheza dhidi ya bingwa mtetezi, timu bora Wydad Casablanca, timu ambayo ilichukua ubingwa baada ya kuifunga El Ahly ya Misri, lakini pia timu ambayo ametoka mwalimu mkuu wa timu ya taifa ya Morocco aliyepeleka kwenye nafasi ya 4 kwenye michuano ya World Cup, namzungumzia Walid Regragui, akiwa na wachezaji watatu wa Wydad Casablanca, na bahati nzuri wote wamecheza kwenye michuano hii. Wanaweza siwe walikuwa regular starters, yani sio kikosi cha kwanza pase, lakini walikuwa na uhakika wa kucheza. Kuanzia kwa goalkeeper, mlinzi wa kushoto Atiyati Allah pamoja na mshambulizi wao, wote walikuwa na uhakika wa kucheza kwenye timu ya taifa ya Morocco yenye mastaa kibao. Lakini pia ukimzungumza mtu kama Atiyati Allah ambaye anacheza upande wa kushoto, alikuwa akiingia kikosini kuchukua nafasi ya Noussair Mazraoui ambaye yupo kwenye klabu ya Bayern Munich. Kwa hiyo unaweza ukapata tu story fupi kuhusiana na Wydad kama ni timu ambayo imetimia sana. Yahya Jabrane, Kiaku Zola kwenye safu ya ulinzi pamoja na Yahya Jabrane pale kwenye kiungo, lakini pia wachezaji wengine walionao kwenye timu, Benayada kwenye eneo la kiungo. Ni wazi kwamba ni wachezaji ambao uwezo wao ni mkubwa na hauwezi kuwa na mjadala mkubwa sana, isipokuwa sio kama haiwezekani. Mimi bado huwa naamini kwamba kwenye mpira hata timu bora ama timu kubwa hupoteza, na huwa hawapotezi kwa bahati mbaya, huwa wanapoteza kwa sababu kuna game plan nzuri inayoweza kuuficha ubora wao, na wewe ukaweza kutumia kile kile kidogo chako kilicho bora ukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo inawezekana kabisa.
Watu wengi wanakuwa na wasiwasi, especially mashabiki wa Simba. Ukiangalia wanasema quality ya wachezaji wao na quality ya wachezaji wa Wydad, labda katika kikosi cha Simba, kwa maneno yao wanavyosema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao labda hata tano au wangapi hawafiki katika quality ya wachezaji ya Wydad. Vipi kwa upande wako?
Ukizungumza ukweli mwepesi, ni kweli quality ya Wydad ipo juu. Hili halihitaji uwe mtu wa mpira kulijua, yani wala hahitaji akili kubwa. Mimi nawaelewa sana mashabiki wanaozungumza hivyo, kwa sababu Quality huwa tunaizungumza kwenye maeneo mengi. Kwanza ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia vitu gani walivyoshinda na thamani yao sokoni. Ni vitu vyote ambavyo ukivitazama utaona ni wachezaji wachache sana wa Simba ambao tunaweza tukafanya comparison na baadhi ya wachezaji wa Wydad. Lakini inapofika kwenye mechi hali huwa ni tofauti. Ni mara nyingi timu bora hushinda, lakini kuna mara nyingine timu ambayo sio bora sana hushinda. Timu isiyo na quality kubwa inaweza kuitoa nishai timu isiyo na timu yenye quality kubwa. Mfano mwepesi, wakati FC Porto wanachukua ubingwa mwaka 2004 wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, walimtoa Man United. Man United walimtoa, alikuwa na bajeti mara 15 ya bajeti yao. Kwa hiyo si timu rahisi hivyo. Yaani si timu, Simba haipaswi kutazamwa hivyo. Wala haipaswi kuhukumiwa kwa quality pekee. Ni kweli walihukumiwa na quality dhidi ya Raja, tuliona wote kilichotokea. Lakini si mara zote. Mechi ya pili wali challenge. Sababu kufungwa 3-1 ukiwa Mohamed wa tano, ukapata goli. Kitendo tu cha kupata goli ni uthubutu wa hali ya juu. Ni timu chache sana zinazoenda kwa Raja zikapata goli akiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. So to me, siamini, naamini kwamba quality ina sehemu yake, lakini game plan ndio huwa kitu cha msingi. Ndio maana timu zinazoitwa ndogo huzifunga pia timu kubwa kwa sababu ya game plan. Simba alishawahi kumfunga National Al Ahly hapa. Simba alishawahi kutoa sare na huyu huyu Wydad ya 3-3. Lakini pia alishawahi kutoa sare hapa mwaka 2011. Lakini pia Simba alishawahi kumsumbua Mazembe akiwa kwenye quality yake ile akina Tresor Mputu, Brentford Kalaba na wengine. Kwa hiyo sio kama haiwezekani. Inawezekana kabisa kumchallenge na inawezekana kabisa kufanya kitu mbele ya hawa jamaa.
Robertinho na mifumo yake, wengine wanasema sometimes anatumia direct football, sio mtu wa kuchezea sana mpira, ni mpapa golini. Huoni kama inasharabiana na ile mifumo ambayo wanacheza Waarabu?
Bahati nzuri kwa Wydad hawachezi mpira wa Kiarabu pekee. Wanacheza mpira mchanganyiko, wanacheza sometimes kama Spanish football, lakini kuna muda wanacheza Arabic football. Arabic football wanaicheza mara nyingi wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, kwenye mechi ngumu. Ama wakikutana na timu kama El Ahly, wanakutana na timu kama Wydad, lazima watacheza Arabic football ili kuweza kucompete nao. Lakini wakicheza na timu nyingi hizi za ukanda wetu, wanacheza zaidi Spanish football. Na ndio maana unaweza ukazungumza katika timu ambazo zilikuwa na mpira mzuri kwenye hatua ya makundi ni Wydad, Mamelodi, labda na Petro Atletico ambaye ameondoka. Hao ndo na Raja Casablanca at least. Hao ndo walikuwa wanacheza, wanakuburudisha, unaona kuanzia hatua ya kwanza phases zinavyotengenezwa, kila kitu ndani ya kiwanja. Kwao kilikuwa bora sana, lakini siamini kama inaweza ikawa ni hatari hivyo, kwa sababu siku hizi hawakimbii kwenye eneo kubwa kama zamani, kwamba mtu anaweza kukimbia na mpira huku wawili tu akaenda akakufunga goli. Isipokuwa ikitokea incidence ya wawili kutembea na mpira wanaweza kukufunga, ila sio mpango kazi wao wa kwanza kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho kinaifanya mechi hii kuwa kwenye mtazamo huo kwamba bado haiwezi kuamuliwa moja kwa moja. Simba wanaweza kacheza huo mpira wa mashambulizi machache, yani wanapiga pasi chache ukafika golini na bado wakapata matokeo ya ushindi vile vile. Lakini pia hata ukitazama mechi waliocheza na Rivers ambayo walipoteza bao 2-1 klabu ya Wydad msimu huu, walipossess mpira muda mwingi. Rivers walikimbia karibu mara 4 mara 5 tu kufika golini kwao. Walikuwa mechanical lakini pia walikuwa clinical wanapofika kwenye eneo la mwisho. Lakini hali itakuwaje? Ni lazima Simba wakubali wanapofika kwenye eneo la mwisho wawe na makali. Kitendo cha kwenda ukakosa nafasi 2 3, yeye akija mara moja tu anakufunga alafu anarudi tena kupumzika. Kwa hiyo it's all about timing na target.
Unamzungumziaje Robertinho na kikosi chake kwa jinsi alivyo kiimprove kwa hivi sasa kama watu wanavyoongea?
Robertinho ambacho ameweza kubahatika sasa hivi, kwanza ni kuwa na mshambuliaji ambaye anafunga, yani ana enjoy kufunga, ana sanaa ya kufunga. Cha pili, amebahatika kuwa na viungo wengi wenye uwezo wa kuchezesha. Kwa hiyo kwenye falsafa yake ya kukimbia pamoja na kupiga pasi nyingi na kupress juu, ana watu sahihi. Anachokikosa kwenye kikosi chake ni organization nzuri ya kiungo na defense ambayo itaifanya isifungike magoli mengi.
Kwa nini isifungike magoli mengi?
Simba kwenye hatua ya makundi amefunga magoli 10, ameruhusu magoli 7. Katika magoli 10 aliyofunga, 7 ameyafunga kwenye mchezo mmoja. Maana yake michezo mitano amefunga magoli 3, ndio tafsiri yake. Lakini pia yeye kwenye hiyo michezo 6 ambayo amecheza kwenye makundi ameruhusu magoli 7. Magoli 6 kafungwa dhidi ya timu moja yenye quality ya midhania ya Wydad. Kwa hiyo maana yake ni wazi kwamba Simba ikutana na timu ambayo inafanya pressing ya namna hiyo, na yeye pia anakuwa kwenye wakati mgumu. Let me tell you data ambazo ziko wazi sana, pengine haihitaji hata ushahidi wa takwimu, lakini ukirudia kuangalia michezo ya tangu wa Singida Big Stars na Simba, Azam FC na Simba, ukaja ukarudia mchezo wa Ihefu na Simba yote miwili, wa Yanga Afrika na Simba wa juzi wa 2-0, lakini pia ukaangalia michezo hivi karibuni, Simba anafunga magoli mengi, lakini sio kama hafikiki golini kwake. Watu wanamfikia sana sana sana. Na mechi kwa mfano ya Yanga, yani watu wanamsifu Ali Salim kwa sababu aliokoa mipira mingi ya Yanga, maana yake Yanga walikuwa wanafika, lakini hujaona mechi ambayo Simba amedominate yeye peke yake alafu asifikiwe. Kwenye mechi dhidi ya Horoya aliyoshinda bao 7-0, Horoya alipiga on target 4, off target zaidi ya 3. Maana yake kwa lugha rahisi Simba ameshinda 7, lakini na yeye alifikiwa. Kama wangekuwa makini wale Horoya, maana yake ingekuwa 7-4 ama 7-3, si ndio? Kwa hiyo bado kuna makosa ambayo wanapaswa kuyafanyia kazi kuelekea kwenye mchezo mmoja: umaliziaji kwa ufanisi; pili, wanapozuia wawe organized kwenye eneo lao, otherwise wanakwenda kucheza na timu ambayo inatumia makosa machache tunayofanya ili kuadhibu. Lakini wao kwa Robertinho amekuja kuseto, ametengeneza timu nzuri, timu ambayo ina ushindani.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?